Anayefuata Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Anayefuata Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Anayefuata Mamlaka ya Usafiri Bandarini ZMA. Anayefuata Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar. Anayefuata la Wasafirishaji Mizigo Zanzibar Shippers Council.
Napenda niwahakikishie wadau wote kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuimarisha utoaji wa huduma za bandari kwa kurahisisha upakiaji na ushushaji wa makontena katika bandari zetu zote nchini. Mikakati ya serikali juu ya ukuzaji uchumi wa Zanzibar inaendelea kwa kuwawekea wafanyabiashara mazingira rafiki kwao. Hivi sasa serikali inatarajia kuanza ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani, ambapo bandari hiyo itaweza kuhudumia meli kubwa za mizigo pamoja na meli za mafuta na gesi. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote kuendeleza sekta ya bandari hapa nchini. Miongoni mwa mipango tuliyonayo ni kuimarisha bandari za Malindi na Fumba kwa hapa Unguja na zile za Mkoani na Shumba kwa Pemba. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imedhamiria kuendesha huduma za bandari kwa ufanisi zaidi kwa kuzingatia bandari ni mlango mkuu wa uchumi wa nchi yetu. Dhamira ya serikali juu ya uandaaji wa mpango wa maboresho ya utoaji huduma za bandari ni kuendelea kuifungua Zanzibar kiuchumi pamoja na kupunguza gharama za bidhaa zinazoagizwa kuja nchini kutokana na ufanisi mdogo wa bandari zetu uliopo sasa. Mpango huu utaongeza ufanisi wa bandari zetu na hivyo kupunguza gharama za mizigo inayoletwa nchini. Watu wanaweza wasione kama tunavyoona ujenzi wa maskuli, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa barabara, ujenzi wa masoko na mambo mengine mengi ambayo yanaonekana kwa macho. Lakini uchumi hasa uko hapa. Unapokuwa na ufanisi katika bandari ambayo ndio mlango mkuu wa uchumi, bila shaka athari zake katika uchumi ni kubwa zaidi. Kwa hivyo wadau wote mliotia saini leo hapa, tunategemea mtekeleze kwa vitendo yale ambayo mmeyakubali kuyatekeleza kwa kutia saini katika mpango huu. Na kama tulivyoambiwa, kutakuwa kuna viashiria ambavyo ni indicators, tutabidi tufanye tathmini kila wakati kuona kama tunakwenda sambamba. Wale ambao watashindwa kutekeleza hili, nitapenda kupata taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki.
Mheshimiwa, tukuahidi mbali ya mafanikio makubwa tuliyoyapata, lakini na hii sasa huu mpango wa maboresho ya huduma za bandari itasaidia zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele na tunaongeza tija kwa maana productivity, lakini pia tunaongeza ufanisi.
Tangaza mbele ya hadhara leo, kupitia mwaka mmoja wa uendeshaji binafsi tumeweza kufanikiwa kuona freight price kwa mara ya kwanza Zanzibar kupungua kwa above $1000, yani zaidi ya dola 1000. Collectively tunazungumzia kwa average ya wastani wa container 80,000 kwa mwaka ni zaidi ya dola milioni 80 ambayo kama nchi tunaweza kuzihifadhi fedha hizi na zikaweza kuingia katika mzunguko wa fedha nchini. Kwa tumeona mafanikio ambayo tunayapata.
Agencies are going to sign the port charter that commits to really revolutionizing the way that trade is conducted for Zanzibar, reducing the time potentially from 15, 16 days to less than 3 days. And this is a big change that will help to drive jobs, prosperity, and growth for Zanzibar. So what's being done today is very significant for the people of Zanzibar.